Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Mpaka sasa kama mnavyoona, wagonjwa wanatoka nje zaidi kuliko ndani. Hatujawa bado na mgonjwa ambaye amepata huu ugonjwa ndani. Na sisi hapa kwetu tuliposikia hili tatizo lipo, na kwa sababu tuna uwanja wa ndege na wageni wanakuja kutoka nje, tulienda kukagua na kujiridhisha kwenye maeneo yote ya mipakani kuanzia Nakia, Tarakea, Holili, kwamba kuna hali ya usalama ya ukaguzi wa kutambua watu ambao wanaingia katika maeneo yetu ambao wanaweza kuwa waathirika. Mpaka sasa ni maeneo ya uwanja wa ndege peke yake ndio maambukizi yameonekana, na sisi hapa Kilimanjaro tuna kesi moja. Tunaye mtu mmoja ambaye ameingia kutoka nje ambaye ameambukizwa. Kwa hiyo kama ninavyosema ni kwamba mpaka sasa ugonjwa hauna mizizi hapa kwetu kwa sababu ya hali ya hewa na kwa sababu ya asili yetu sisi kuwa na mafua makali, wenzetu wanakuwa na mafua mpaka ya ndege makali na hivi. Ni magonjwa yanayotokea kila mahali, na hii nadhani inatusaidia sisi binadamu kujua kwamba uharibifu wa aina yote unaompata binadamu mwenzako unaweza kukupata na wewe. Kwa hiyo hili linatangazwa kwa nguvu sana kwa sababu labda limetokea kwenye mataifa makubwa, wakati sisi watu wetu wanakufa hapa kila siku na hatutangazi janga la kidunia, linakuwa ni janga la kwetu. Kwa hiyo hili ni janga limetokea duniani kwa sababu wenzetu wenye uchumi mkubwa ndio wanaoingia sana kwenye nchi zetu. Uwezekano kwamba wakaingia nao upo, na uwezekano kwamba watu fulani wanaweza kuambukizwa upo, lakini mpaka sasa hatuna maambukizi makubwa kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo ni vizuri niwaombe wananchi kuwa watulivu wakati huu na kupima aina za homa. Kwa mfano, sio kila kohozi ni corona, sio kila homa ni corona, sio kila kichwa ni corona. Tutaendelea kuumwa vichwa na macho na masikio na kila kitu kama ilivyokuwa zamani, lakini pengine hayatakuwa corona. Lakini sasa kwa kweli Mheshimiwa Rais ametufungulia mlango wa kuwatia watu moyo kwamba hata kidini sisi tunaweza tukasema Mungu ni mkubwa kuliko maradhi yote, na bado maradhi yameendelea kuwepo na tunashughulika nayo kadiri yanavyojitokeza. Kwa hiyo ninaomba kutoa maelekezo machache tu kwa sisi hapa kwetu mkoani Kilimanjaro kwa sababu ya biashara ya utalii. Hatutakosa watalii wawili watatu ambao wataendelea kuja. La kwanza, mimi nataka kuyaomba mashirika yote yanayoendesha biashara ya utalii kuwasiliana na wateja wao ambao walikuwa tayari wanataka kuja huku, wamekishafanya booking, wamelipia booking zao, hawana corona. Wajithibitisha wenyewe kwamba hawana corona huko kwao na wanaweza kusafiri kuja kufanya utalii huku kupitia kile kitabu chao wanaita TripAdvisor. Kupitia TripAdvisor kwa mfano, tunaweza kuanza kusema corona inatibika, corona haiambukizi katika mazingira salama, watu wakijikinga, watu wakiwa wasafi, tukiweka mazingira safi, na tunaweza kuendelea kufanya biashara zingine. Kwa hiyo vizuri kila mtu alinde biashara yake, kila mtu alinde shughuli yake, kila mtu awe na imani kwamba huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine na utapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya ni kutoa taarifa kwa uongozi na vituo vya kutolea huduma vya afya vilivyo karibu na mahali ulipo. Endapo utamwona mtu mwenye dalili ama wewe mwenyewe utajiona kwamba una dalili za kukohoa, una homa na mafua makali yasiyo ya kawaida ambayo yanaonyesha dalili za kubana kwenye koo na kuteremka chini kuingia kwenye mapafu. Toa mapema kabla hayajateremka kwenye mapafu kama wanavyotueleza. Kwa hiyo madereva wa vyombo vya usafiri wa umma wazingatie kanuni za afya ikiwemo kutojaza abiria kupita kiasi, kutojaza kabisa. Hakikisheni ninyi waandishi pia daladala zote, bajaji zile zinazobeba abiria, kwenye taksi wakishajaa watatu imetosha. Kwenye bajaji nafikiri ni wawili, mmoja imetosha. Watu wasisongamane, watu wasigusane miili kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha joto. Kila mtu kutoka jasho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi ambao maambukizi bado hayapo ndani, kwa kweli tujitahidi kujizuia yasitupate, lakini yasitutishe pia. Sisi ni wakubwa kuliko hayo maambukizi. Tunawe, tujiweke safi, tujikinge na mikusanyiko, tuboreshe lishe yetu, tutafanikiwa. Tunaweza kupambana kabisa na janga hili. Tuendelee na shughuli zetu, uchumi wetu usije ukayumba kuliko ambavyo tungeweza kufikiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.